Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na shabiki mmoja hapa amejitokeza kwa Zari the Boss Lady baada ya Zari bwana kuwa ameposti video ya Pinto, mtoto wake wa kwanza kabisa wa kiume huyu, na kuja na kusema kwamba asante Mungu kwa kunipatia kijana kama Pinto.
Yep.
Anasema hii ni ndoto ya kila mwanamke, hii ni ndoto ya kila aliye mama.
Sawa.
Anasema kwamba cheko lake tu ni mudi tosha kabisa. Ni cheko lake tu, tabasamu lake tu ni mudi tosha kabisa.
Tabasamu. Okay. Zari anafurahia. Okay.
Baada ya kusema hivyo bwana, Zari, tuangalie jamani hiyo video ambayo kaposti. Sasa kama ambavyo tumetoka kuangalia, kuna huyu anajiita Mami Nasa.
Okay.
Anajiita Mami Nasa. Mami Nasa bwana, yeye ameleta kama vile ripoti kwa Zari Boss Lady.
Okay.
Na Mami Nasa bwana ni anamtaka kimapenzi Pinto.
Amempenda.
Lakini sasa Pinto inasemekana ana tatizo moja kwa wadada.
Sawa. Ana aibu.
Ana tatizo sasa huyu Mami Nasa amenielezea. Yeye pia manake wadada wengi wanamtumiaga DM. Kwa manake sasa kwa hali hii manake si tu Rafaeli ndo aga anatumiwa DM mpaka mapicha ya utupu.
So kama yule mdogo na huyu mkubwa pia watakuwa wanamtaka.
Sasa kama yule mdogo amemtumia mtu ambaye hata kwenye kitabu cha urithi
Okay. Kashaandikwa.
yani kwenye kitabu cha urithi yule ameandikwa kama ni mtoto, lakini msimamizi wa mali, je, atakuwaje?
Msimamizi wa mali.
Kama yule tu ambaye ameorozeshwa kwenye kitabu cha urithi
Kwamba marehemu aliacha watoto wangapi na hii mali itakuwa chini, lakini msimamizi mkuu atakuwa ni kakao.
ni huyu yeye anatumiwa nini?
Sawa?
Sasa Mami Nasa amekuja na kusema kwamba kiukweli Zari Boss Lady mtoto wako yuko vizuri sana kwa matumizi ya nyumbani, lakini tatizo linakuja DM wasomi.
Star. Sasa star nafikiri utafikiri unafikiri.
Dogo dogo labda kashaambiwa na mamake kwamba kuna wabongo wengi
Kashaambiwa na mama, puzia. Uona usiwe, lakini ukuta sometimes yuko busy na vitu vyake. Unajua yani wengine hapa ukitumia tu message yani.
ya kawaida.
And, yani kawaida hata WhatsApp tu mtu akishakutumia ni lazima yani watu hatunaga, si hatuna kazi. Unajua sometimes kuna watu ambao of course unakuta unamtumia message haijibu. Kuna mshikaji wangu mmoja mimi alikuwa unamtumia message lakini hata WhatsApp akwambia, mwanangu yani nilikuwa busy, anajibu hata baada ya siku 3 kwamba mwanangu nilikuwa busy na kazi, yani niko busy hatari. Kwa hiyo inawezekana pia Pinto anakuwa yuko busy na vitu ambavyo ni vya faida zaidi kuliko kuingia kwanza kujibu DM. Najua kama nikienda kujibu ile ma DMs ni yale tu ya kawaida tu, utakuta tu mambo ya mahusiano, nakupenda, si nini, you look so good, si nini, vitu kama vile. Anasema kwamba bora tu ni chill, nivunge, nifanye tu vitu vyangu vya maana zaidi. Kwa hiyo maana yake yeye hawajibu kwa sababu huenda anaona tu ni yale yale ya siku zote, na mtanipataje sasa?
Anasema kijana yuko vizuri sana kwa matumizi ya nyumbani.
Changamoto DM siajibu.
Hivi mama kwanza linaonekana lina heleti. Lina heleti.
Si vya hela gani sasa ndugu yangu?
Sasa sentence yake yuko vizuri kwa matumizi ya nyumbani.
Si maana yake yani anafaa kuwa naye kimahusiano.
Afia anajiita Mami Hashim, Mariamu Hashim. Huyu hapa akaja akasema kwamba kilichokutuma ukaenda kwenye DM yake ni kipi?
Kijana hadi akashindwa kujibu. Ya, wanamtaka watu. Kwa hiyo mimi naamini hawa wote hawa ni njaa. Unajua pesa ndo zinasababisha mtu aanze kufikiria nikiwa na mtoto wa tajiri nitapata pesa. Umeona? Lakini kama una mishe zako, una mitikasi zako, hata huwezi kufikiria. Yaani kuna kitu ambacho kinakuingizia pesa wewe mwenyewe, unapata dogo vitu kama vile nini. Huwezi ukafikiria kabisa kwa kata siku moja ukaanza kutamani kuwa na mtoto kama kina Pinto, kina Rafaeli, kwamba nikimpata huyu akanikubalia kabisa, mimi nitakuwa nafanya fanyia hiki na hiki, halafu atakuwa anachukua pesa kwa Zari, atakuwa ananitumia mimi. Hizo ni fikra za watu ambao hawafikiri kufanya kazi.
Njaa.
Kwamba yani mimi nikimpata huyu binti kwao nasikia na pesa, atakuwa ananipa pesa, mseleleko. Inakuwa sio vizuri. Wewe fanya kazi, sasa kama utakuwa unafikiria hata kuwa na mwanamke ambaye ana pesa kwao au mwanaume ambaye kwao ana pesa, ili awe anakupa pesa.
Kwa cha msingi
Wafanye kazi tu.
wanasema kwamba Kiranga Komo wanasema kwamba dadangu umenichekesha sana. Kwa sababu kwamba wacha wivu na makasiriko, humjui wala hujawahi kumwona. Pia una uhakika kwamba pia hauna uhakika kama kweli waga jibu DM.
Nani anajibu yule aliyesema jibu?
Anajibiwa huyu na huyu anajiita Beth John.
Okay.
Anasema wacha wivu na makasiriko, umjui wala hujawahi kumuona, pia hauna uhakika kama kweli ajibu DM. Maanake huyu Beth labda alishaga yeye DM akajibiwa.
Si akamjibu akajibiwa, lakini yule alishaga DM lakini hakujibiwa.
Labda kaka Beth kana sura nzuri, hebu nikuone. Akaja post picha yake hata moja.
Au ni fake au makamu.
Labda huyu unakuta hata ni Zari eti.
Au ni Zari au kadem kake. Kadem kake ka ukweli ka Pinto.
Okay. Mwingine anasema kwamba mamie, unataka umpe ukimwi mtoto wa watu?
Watu wana kwa hiyo ameambiwa yeye ni mwasilika.
Hapa sasa.
Unajua siku hizi kuasilika si swala la kuongea, ni kawaida tu, ni maradhi kama maradhi.
Mwingine anasema kwamba hapana, nataka anipe wa Sauzi na mimi nimpe wa Tanzania.
Kubadilishana ukimwi. Nipe ukimwi wa South, mimi nimpe wa Tanzania. Mtoto bado mdogo huyo, mtaka muue, muunguze mayai yake jamani. Mwacheni bado miaka 18 huyo bado mdogo sana. Japokuwa mdogo wake ameshaanza mambo kama hayo, maswala fresh. Hamna tatizo, hamna mbaya.
Yasa kwamba Zari Boss Lady, naweza kufanya kazi zozote zile utakazoniambia. Naweza nikapika, naweza nikadeki nyumba, naweza nikadeki bafu na vyoo na kila kitu. Kila chochote ambacho utaniambia nifanye nitafanya. Naomba niwe na wewe.
Nani Zari? Awe na mwanamke huyo? Mwanaume yani.
Yaani huyu ni mwanaume anamuomba Zari awe.
Anamuomba Zari amkubalie awe mpenzi wake. Kwa maana yake atafanya kazi. Sasa jamani, kweli unajua hizi haya maisha ndio yanasababisha tunaongea haya yote haya. Mimi naaminigi maisha ndio yatusababisha sisi tunakuwa tunafikiria vitu vingi. Na mtu unakuwa unakaa unafikiria, unaona alternative haipo ya maisha ya kupata hela.
Wacha nifanye.
Mimi niko tayari kwa lolote.
Sasa kwamba Zari wewe ni mama aliye bora sana. I feel you my Zari. Kwa sababu kwamba handsome young man. Kwa sababu kwamba you have an amazing kids. Pito is handsome. Mwingine sasa kwamba kijana apelekwe mbali huyu.
Asija katuua. Kijana apelekwe mbali.
Hivi ni wimbo wa nani?
Zura, Zura Kopa.
Sasa kwamba you're so blessed Zari is boss lady my dear. Pinto is so handsome. Sasa mtoto mzuri sana. Wonderful son you ever you have. Kwa sababu kwamba very very handsome. Kwa sababu kwamba anasema Zari umekuza bwana na mtoto wetu ana behave vizuri sana. Kwa sababu kwamba like mother like son. Kwa sababu kwamba anasema ila huyu mtoto mbona ana kasi ghafla hivi? Hebu niombee namba yake hapo chap. Kwa hiyo Zari akataka kusema kitu anafanya au basi.
Tuache. Okay.
Sasa kwamba anasema kwamba anasema mbegu zako zimebarikiwa Zari Boss Lady. Huyu hapa mwingine sasa kwamba give me your son number, he is awesome.
Hesham.